Amina.
Basi mshukuriwe. Na nyie wengine ambao mjaja na wageni, basi kesho mje na wageni. Hebu na hapa niulize swali, nani anakumbuka kichwa cha somo cha jana? Karibu. Mpeni amina. Huyu yupo makini. Na nyie basi mjitahidi, basi muweze mkaa makini. Kichwa cha somo cha leo kinasema sababu za ukiukwaji wa kanuni za afya. Leo tutajifunza sababu za kukiukwa kanuni za afya. Hebu tusikilize tuweze tukaelewa. Zipo sababu kwa ukiukaji wa kanuni za afya. Basi tuweze tukazisikiliza hizo sababu za ukiukaji wa kanuni za afya. Kuna sababu nyingi kwa watu kuendelea kukiuka kanuni za afya. Zifuatazo ni muhimu zaidi: ujinga, kuto kufahamu, kuto kuelimika, mfano kutokuwa na mikono inavyostahili, kuto kunawa mikono inavyostahili kuna ongeza uwezekano wa kupata kipindupindu. Kumbe tunajifunza, kwa mfano, wewe mama au wewe mtoto umeweka vimauchafu vyako pale mlangoni, mtoto mwisho anaenda anashika, afu vile vimauchafu vilikuwa na magonjwa, mtoto atakaposhika atapata kipindupindu, na wewe pia utakapomshika na wewe pia utapata kipindupindu. Basi tunajifunza tuweze tukawa makini. Sababu ya pili, uzembe, kutokuwa makini, kupuuzia, mfano kuendesha gari ukiwa na mawazo au ukiwa umelewa na vinginevyo. Mfano, una mawazo huko amekukera, upo barabarani unatembesha gari, unaweza ukasababisha matatizo mengine, mfano ajali. Basi muweze kuwa makini. Hata sio tu kutembesha gari, mfano unatembea upo makini barabarani, mwisho ukagonga. Sababu ya tatu, kutokuwa na kiasi, mfano mienendo isiyofaa kama vile uzinzi na ulevi unaweza kusababisha magonjwa kama vile VVU au ukimwi na kansa za aina mbalimbali. Usipokuwa na kiasi ukawa mzinzi mzinzi, unaweza ukasababisha magonjwa ya ukimwi. Sababu ya tano, uwezo duni kifedha, mali, hata kielimu. Mfano, nyumba bora zina gharama kubwa, kujenga matibabu bora ni ghali na vinginevyo. Hapa ameelezea nyumba bora katika hiyo nyumba yako, na pia uweze kuwa nayo makini. Sababu ya sita, udhaifu wa kurithi. Mfano, kuzaliwa kilema, kuambukizwa na wazazi tumboni na vinginevyo. Mfano, mwenzio amezaliwa kilema, usio unamdharau, naye pia ni binadamu kama wewe. Unaweza ukawa unaongea naye, unafanya naye mazoezi. Ukiwa unamtengatenga, anaweza akawa na matatizo, anakuwa na mawazo, basi anaweza hata akapata magonjwa ya afya. Basi tunaangalia matokeo gani ya kutojali kanuni za afya. Endapo mtu atakiuka kanuni hizi kwa kutokujua, makusudi au uzembe yafuatayo yameambatana naye. Moja, ulemavu wa muda mfupi au mrefu. Unaweza ukawa usipokuwa unafanya mazoezi, unaweza ukawa na ulemavu wa muda mfupi au mrefu. Ya pili, udhaifu kimwili au kiroho. Unaweza ukawa mdhaifu kimwili au kiroho, basi unashauriwa kufanya mazoezi. Ya tatu, maambukizi au magonjwa. Unaweza ukapata maambukizi au magonjwa. Ya nne, vifo kimwili au kiroho. Unaweza ukapata kifo cha kiroho au kimwili. Ya tano, shida katika jamii, umaskini, shida katika jamii au umaskini, mahangaiko. Unaweza ukawa una shida katika jamii na unaweza ukawa maskini na unakuwa na mahangaiko. Inayofuata ambayo ndo ya sita, uduni kifamilia, kijamii na hata kitaifa. Taifa lenu linaweza likawa duni katika familia na hata jamii yenu inaweza ikawa duni. Basi tunaangalia dawa gani ya kujiepusha na matatizo haya. Ipo dawa tu moja, kuzifahamu na kuzizingatia kanuni bora za afya. Kwa nitakiwa dawa bora ya kutibu hivi vitu, inatakiwa kuzingatia kanuni zote 8 za afya. Tunaangalia kanuni bora za afya ni zipi? Zipo kanuni nyingi sana za afya ambazo zinahitaji kuzingatiwa, nazo zimegawanyika kwa makundi makubwa 8. Yaani hapa zipo kanuni 8 za afya na zenyewe zimegawanyika kwa makundi makubwa 8. Kanuni ya kwanza ni ipi? Basi tusikilize. Kanuni ya kwanza, kanuni za ulaji bora na unywaji bora. Jana tulijifunza inatakiwa kula vyakula bora na kunywa vinywaji bora. Kanuni ya pili, kanuni za matumizi bora ya maji ndani na nje ya mwili. Inatakiwa kuzingatia kanuni ya unywaji wa maji, na pia unashauriwa kunywa maji mengi kwa sababu unajenga afya yako ya mwili. Kanuni ya tatu, kanuni za mazoezi ya mwili. Hivi nani atutajia hata mifano miwili ya mazoezi? Watoto jamani. Wewe hapo.
Kuruka kamba.
Vizuri. Mwingine wewe. Haya, sawa, asanteni kwa kuwa mmetuambia. Kanuni inayofuata ya nne, kanuni za utumiaji wa hewa safi. Inatakiwa kutumia hewa safi vizuri. Sio mfano mtaani kwenu kuna hewa safi, alafu mkawa mnatupatupa tu takataka ovyo ovyo, mnaweza mkaleta hewa chafu. Kanuni inayofuata, kanuni za utumiaji wa mwanga wa jua. Inatakiwa kutumia mwanga wa jua vizuri. Kanuni inayofuata, kanuni za mapumziko. Inatakiwa sio muda wote tu unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi. Inatakiwa upumzike hata kwa muda mfupi. Ukiwa unafanya tu kazi, unafanya kazi, unaweza ukasababisha hata kuumwa uti wa mgongo au kiuno. Inayofuata, kanuni ya kuwa na kiasi katika tabia. Inatakiwa uwe na kiasi katika tabia yako. Sio unakuwa tu na tabia ambayo inatakiwa uwe na tabia nzuri kiasi. Inayofuata, kanuni ya ufahamu na imani kwa Mungu wa kweli aliye hai na mtoa kanuni. Kwa tumezielezea hizo kanuni 8, na hii kanuni ya mwisho inasema kanuni ya kuwa na imani kwa Mungu wa kweli na mtoa kanuni. Kwa hiyo inatakiwa kuwa na imani kwa Mungu wako. Hata unapoanza kufanya mazoezi ni lazima umuombe kwanza Mungu, na pia unavyomaliza ni lazima umshukuru Mungu kwa kuwa amekusaidia umemaliza kufanya mazoezi salama. Hapa anasema hivi, Mungu ameweka kanuni mbalimbali ili ziweze kutawala mienendo ya binadamu ili kuwaepusha na madhara makubwa yatokanayo na ukiukaji wa kanuni hizi. Basi somo letu la afya kwa siku ya leo linaishia hapo. Kichwa cha somo cha kesho naomba kila mtu akikumbuke. Kesho ninavyouliza cha leo na cha kesho. Cha leo kinasemaje jamani? Mikono. Mwe makini. Cha leo kinasema sababu za ukiukwaji wa kanuni za afya. Basi kichwa cha kesho kinasema kanuni za ulaji bora na unywaji bora. Kesho ndio kitu ambacho tutamaliza. Somo letu la afya linaishia hapo. Basi tusimame tuombe. Anayejitolea kuomba. Watoto, omba.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu juu mbinguni, Baba, tazama na binti zako tumetoka kujifunza afya, tuombe yale tuliyojifunza Tuweze kuwafanyia kazi. Naomba mangapi katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.